Mwanamke mmoja aliyewasilisha kesi mahakamani akidai kuzaa na askofu wa kanisa la House of Grace hapa Nairobi, David Muriithi, sasa anataka kupewa shilingi 100,000 kwa mwezi kugharamia malezi ya mtoto. Mwanamke huyo kwenye ombi lake anaitaka mahakama kumwamrisha Askofu Muriithi kulipa pesa hizo.
Kwenye stakabadhi za mahakama zilizowasilishwa katika mahakama ya Milimani jijini Nairobi, mwanamke mmoja anaiomba mahakama kutoa amri itakayomlazimisha askofu wa kanisa la House of Grace David Muriithi kuhusika na malezi ya mwana wao wa miaka 2. Mwanamke huyu anadai kuwa walipatana na askofu huyo mwaka 2018 na kuwa na uhusiano. Mwaka wa 2019 Januari wakabarikiwa na mtoto huyo. Wakili wa mwanamke huyo Danstan Omari anasema kuwa askofu huyo licha ya kujua kuwa yeye ndiye baba, alimtelekeza mwanawe. Mwanamke huyo sasa anaitaka mahakama kuamuru kuwa Askofu David Muriithi ahusike katika malezi ya mwanao. Anaiomba mahakama kuhakikisha kuwa askofu huyo analipa karo ya shule ya mwana wao katika shule ya kibinafsi ya Kiota, alipe 20,000 ya chakula, 35,000 kama kodi ya nyumba, 11,000 ya mavazi na 10,000 ya msaidizi wa nyumba, shilingi 2,000 za vifaa vya mtoto kuchezea, miongoni mwa mahitaji mengine. Kesi hii sasa itasikilizwa tarehe 25 mwezi Agosti. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.